Aliyewahi kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, idara ya itikadi na uenezi, pamoja na aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, HUMPHREY POLEPOLE amekuwa kivuto cha mjadala mzito wa kisiasa na kisheria baada ya wanachama na wakada wa chama hicho tawala kujitokeza hadharani na kuanza kuihoji serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu mahali alipo na usalama wake. Wanachama hao wa Chama cha Mapinduzi CCM wamevunja ukimya wa muda mrefu uliotawala ndani ya mfumo wa utawala na kutoa wito wa moja kwa moja kwa mamlaka za juu kutoa majibu ya kueleweka pamoja na uthibitisho rasmi unaoonyesha kuwa kiongozi huyo wa zamani yuko salama. Akizungumza kupitia taarifa na matamko mbalimbali yaliyotolewa na makada hao tarehe 25 Julai mwaka 2026 jijini Dar es Salaam na maeneo mengine nchini, kundi hilo la viongozi wa ngazi za chini na wanachama limesisitiza kuwa ukimya wa serikali kuu juu ya jambo yanayomhusu mwanasiasa huyo mashuhuri umezua taharuki na maswali mengi ambayo hayajajibiwa. Shinikizo hili jipya linalotoka ndani ya safu ya chama tawala CCM linadhihirisha mabadiliko makubwa katika mienendo ya kisiasa nchini, kwani mara nyingi maswali ya aina hii kuhusu usalama wa viongozi na raia yamekuwa yakiulizwa zaidi na vyama vya upinzani, wanaharakati wa haki za binadamu au wakosoaji huru. Hatua ya wanachama wa chama tawala kuungana na kutaka maelezo ya kina kutoka serikalini inaonyesha namna gani kutokuwepo kwa taarifa rasmi kunavyoweza kuibua wasiwasi hata miongoni mwa watu walio ndani ya mfumo wa kiserikali. Mjadala huu unaonyesha kuwa wananchi na viongozi wa ngazi mbalimbali wanatarajia kuona taratibu zote za kisheria na kikatiba zikifuatwa kikamilifu bila kujali nafasi au historia ya siasa ya mtu anayehusika na matukio hayo. HUMPHREY POLEPOLE anafahamika kwa muda mrefu kama mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kuondolewa kwenye nafasi yake ya uongozi. Wakati akiwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM, idara ya itikadi na uenezi, mwanasiasa huyo alikuwa kiungo mkuu kati ya chama na wananchi, akisimamia kikamilifu uwasilishaji wa sera, msimamo na maamuzi ya kisiasa ya chama tawala. Baadaye aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhudumu kama balozi wa Tanzania nchini Cuba, nafasi iliyomwezesha kuiwakilisha nchi katika nyanja za kidiplomasia za kimataifa kabla ya kurejea nchini na kisha kupotea katika masuala ya umma. Uzoefu huo wa uongozi wa ngazi ya juu na nafasi za kidiplomasia alizoshikilia HUMPHREY POLEPOLE ndiyo chanzo kikuu kinachomfanya kutokuwepo kwake hadharani kwa karibu mwaka mzima kuibua hisia kali miongoni mwa wananchi na viongozi waliozoea kumuona akishiriki kikamilifu katika mijadala ya shughuli mbalimbali za kitaifa. Mabadiliko ya ghafla kutoka kwenye hali ya kuonekana mara kwa mara kwenye vyombo vya habari na mikutano ya hadhara kwenda kwenye ukimya kamili usio na maelezo rasmi yamechochea hisia, dhana na madai mbalimbali mitaani na kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na madai ya kutekwa nyara kwa kiongozi huyo wa zamani. Wanachama hao wa Chama cha Mapinduzi CCM walihoji mahali alipo HUMPHREY POLEPOLE. Wameeleza kuwa iwapo kuna suala lolote la kisheria au tuhuma zinazomkabili mwanasiasa huyo, hatua sahihi na ya kiustaarabu ni kufuata misingi na taratibu zote za kisheria zilizowekwa na katiba ya nchi.
Wamesisitiza kuwa mamlaka husika zinapaswa kulifikisha swala hilo mbele ya vyombo vya sheria na mahakama zinazotambulika badala ya kuacha pengo la taarifa linalosababisha wananchi na mataifa ya nje kufanya maoni na dhana zisizothibitishwa ambazo zinalitia doa taifa. Uchambuzi wa mambo haya unaonyesha kuwa kutotolewa kwa tamko lolote rasmi kutoka serikalini, ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM au kutoka kwa familia ya HUMPHREY POLEPOLE kumejitokeza kama sababu kuu inayojenga na kuendesha mjadala huu wa kitaifa. Wanachama na makada wa chama tawala wamebainisha kuwa tatizo kubwa kwa sasa ni kwamba kuna jambo lolote la jinai au kisheria lililothibitishwa rasmi dhidi yake, bali ni ukosefu wa taarifa za wazi uliowekwa na mamlaka za kiserikali ambazo zina wajibu wa kulinda usalama na kutoa ufafanuzi wa kisheria kwa raia wake wote. Mambo yanayoendelea hivi sasa yanatofautisha kwa kiasi kikubwa kesi ya HUMPHREY POLEPOLE na kesi nyingine za kisiasa au za jinai zinazotajwa sana nchini, ambapo watu wanaoshikiliwa au kuzuiliwa na vyombo vya dola huwekwa wazi na kufikishwa mahakamani kukiwa na misingi inayoeleweka na ya kisheria. Katika suala la mwanasiasa huyo wa zamani wa CCM, hakuna msingi wowote wa kisheria, kizuizini au kiafya uliowahi kuthibitishwa au kuwekwa wazi na mkurugenzi wa makosa ya jinai, jeshi la polisi au taasisi yoyote ya kiserikali tangu kuanza kwa madai ya kupotea kwake. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kiutawala wamebainisha kuwa ukimya wa mamlaka za kiserikali unazidi kuibua mshikamano wa kipekee kati ya raia wa kawaida na viongozi wa chama tawala ambao sasa wanazungumza kwa sauti moja. Wanachama hao wa Chama cha Mapinduzi CCM wamesisitiza kuwa matarajio yao ni kuona serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ikiongoza kwa mfano katika kusimamia utawala wa sheria, uwazi na kuheshimu haki za binadamu kwa viongozi wa zamani na raia wote kwa ujumla. Usimamizi thabiti wa taasisi za kiserikali unatajwa na viongozi hao wa CCM kama nguzo kuu inayopaswa kutumika kumaliza mkwamo huo badala ya kujikwepa au kujiachia mamlaka zisizo za kisheria kuendesha mijadala. Makada hao wametoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kuharakisha mchakato wa uchunguzi na kutoa taarifa kamili itakayoondoa hofu na kurejesha uelewa wa pamoja miongoni mwa Watanzania wote waliopo ndani na nje ya nchi. Hadi wakati huu hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na jeshi la polisi au Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inayoeleza hatua zilizofikiwa katika uchunguzi huo wa kupotea kwa HUMPHREY POLEPOLE au mahali alipo kwa sasa. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na wananchi kote nchini wameendelea kusubiri majibu ya wazi na ya kisheria kutoka kwa mamlaka husika ili kukomesha mfululizo wa maswali na hisia zinazoendelea kutawala katika uwanja wa siasa na utawala nchini Tanzania.